Na mtazamaji, kiongozi wa chama cha upinzani Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anaonekana tayari na vitisho vyake vya kufanya maandamano kuelekea katika ikulu ya Mheshimiwa Rais William Ruto. Habari hizi zimeweza kuchapishwa na gazeti la The Nation. Hapo awali kiongozi mkuu ama kiongozi wa mrengo wa Azimio la Umoja aliweza kumwomba Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na serikali yake ya Kenya Kwanza waweze kupunguza gharama ya maisha, ila Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kutoridhishwa na ahadi ama ombi aliweza kulituma kwa Mheshimiwa Rais William Ruto licha yeye kutomtambua kuwa mkuu wa taifa hili kutotimizwa. Naam, gazeti la Sunday Nation limeweza kuripoti ya kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hivi sasa yuko katika harakati ya kuendeleza mipango ya kupinga serikali ya Kenya Kwanza, serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na naibu wake ambaye ni Bwana Rigathi Gachagua. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuanzisha rali za kupinga uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza katika jiji la Nairobi, viwanja vya Kamkunji pia na Jacaranda, huku akienda maeneo mbalimbali ili kupinga uongozi huo. Na baada ya ombi ambalo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuliomba kutekelezwa na Mheshimiwa Rais William Ruto, hivi sasa imeweza kubainika kwamba mrengo wa Azimio la Umoja pamoja na wafuasi wake na baadhi ya viongozi wako katika harakati za kupanga maandamano ambayo ataweza kuyapeleka katika ikulu ya Mheshimiwa Rais William Ruto. Ila jambo hili limeweza kuzua gumzo katika mitandao ya kijamii kwa kuwa Mheshimiwa Rais William Ruto aliweza kuweka wazi ya kwamba yeye ndiye ataweza kubaki katika ikulu ile ya Nairobi kwa kuwa yeye ndiye rais wa taifa hili la Kenya, huku akiweka wazi kwamba ataweza kupuuza mipango inayopangwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Je, maoni yako ni yapi kuhusu swala la Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na wafuasi wengine kutoka mrengo wa Azimio la Umoja kupanga maandamano ya kupinga serikali ya Mheshimiwa Rais William Ruto? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.